Fresh Media, mimi naitwa D2 na nipo na Chocolate Shaa na hii ni usiku wa Christmas, tuko kwenye show hapa. So tutapata kujua mambo mawili matatu kuhusiana na industry, lakini hususan kwa yeye mtoto wa kike, mambo ni mingi sana kwenye industry. Tutajua hapa, kaa kwa kutulia. Ni aje Shaa?
Poa mzima.
Fresh, mambo ni aje?
Poa.
Show umeonaje?
Show iko fresh.
Si ndio?
Yes.
Noma sana. Mimi nataka kufahamu kuhusiana na industry kama ambavyo tunaiona sasa hivi, watoto wa kike tukimwona Yami, tukimwona Nandy, lakini Zuchu wamekuja na tunaona wengine wamekuja na album. Kwa upande wako ikoje hii?
Mi kwa upande wangu ipo sawa kwa sababu mi ndo kwanza naanza, but nimejipanga vizuri sana.
Ndio. Yes. Industry kwa Zanzibar kidogo ni ngumu, umejipangaje?
Watu wanasema industry kwa Zanzibar ni ngumu, lakini kwangu mimi sijahisi kama kuna ugumu wowote. Yaani muhimu ni mapambano tu.
Yes.
Yes.
Yes. Una management?
No. Sina management kwa sasa ila najiamini sana.
Na kama uwezekano wa kupatia management, je, hiyo ruksa ipo ya kukuletea?
Yes, ipo. Ruksa ipo, yani milango ipo wazi kifupi.
Ndio. Tutegemee nini mwaka unamaliza huu na ndo tuko kwenye shamra shamra za kuingia kwenye mwaka mpya. Je, tutegemee chochote kutoka kwako?
Mwaka huu naufunga na X. Yes. Nina ngoma yangu mpya ambayo inaitwa X. Tukijaliwa tarehe 30 nitakuwa naitambulisha rasmi.
Yes, ni audio and video.
Audio and video.
Noma. Mi nataka kujua wito wako kwa wanawake wenzako ambao wapo kwenye industry kwa upande wako.
Wajipange sana yani, kwa sababu mimi nimekuja kivingine. Mimi ndo kwanza nimeanza, lakini yani nimekuja kivingine yani.
Yes.
Yani sijaja ile slow slow, niko high.
Ndio. Kama utapata nafasi ya kushirikishwa kwenye kolabu na msanii wowote kutoka Zanzibar, anaweza akawa ni nani huyo kwa upande wako?
Mimi kama wa zamani namtamani sana Baby J, dada yetu katika industry ya mziki. Namtamani sana Baby J kwa msanii wa kike wa zamani, na kwa msanii wa zamani wa kiume namtamani sana A.T Alitoli.
Ndio. AT. Yes.
Yes.
Kwa nini Baby J na AT?
Napenda the way yani wanavyoimba. Napenda sana. Ehe.
Neno kwa mashabiki zako.
Mi nawapenda sana, naomba waendelee kunifuatilia, vitu vingi vizuri vinakuja yani.
Mimi nikutakia heri ya Christmas.
Thank you.